Leo Machi 3, mwigizaji Jacqueline WOLPER amepata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, na kubwa lilikuwa ni yeye kutambulishwa balozi wa masuala ya sabuni hizi za kufulia, kuoshea vyombo, lakini pia hata kufanyia usafi na vitu vingine. Jackie akiwa pale amepata pia nafasi ya kuulizwa na mambo mengine. Tazama jinsi ambavyo ilivyokuwa na kile ambacho alikizungumza wakati akitambulishwa rasmi kama balozi wa sabuni hizo.
Nishukuru kampuni ya Bingwa Laboratory kwa kunichagua kuwa balozi wa Emina, lakini sijawa tu balozi. Nimefurahi na kukubali wito kuwa balozi kwa sababu mbili au tatu tofauti. Kwanza, kampuni hii kitu ambacho kilichonigusa ni the way wanavyosaidia jamii. Na katika ubalozi wangu huu mtaona the way tutakavyoenda kwa mama, I mean kwa mama lishe, mashuleni, mahospitalini, na mimi na timu yangu nzima ya House of Stylish tutakuwa tunafanya usafi pamoja na kutembelea wagonjwa, kutembelea wanafunzi, lakini pia kutoa elimu ya usafi. Unajua katika mazingira yetu usafi ni kitu cha msingi. Lakini pia before that nilianza kutumia product hizi na nafikiri huyu dada ndo aliniona the way ninavyotumia, ndo kunitafuta na kunini snap, right? Yeah, na kunitafuta na kujoin nao katika nini. Kwa hiyo katika maongezi yetu, maelezo, nikawapa sifa ya product yao, ndo kitu kama hichi kimetokea. So ndugu waandishi wa habari, tutakuwa pamoja.
Hii kwako ina maana kwamba brand ya WOLPER iko vizuri ama ni tunaweza tukaiweka vipi?
Nafikiri tu niko vizuri, nidhamu na heshima. Yaani hicho ninachokiongea hata nilivyoongea mwanzo pale. Yaani ukiheshimu bidhaa ya mtu na kuifanya ya kwako, basi wenyewe watakuheshimu na kukupa kazi. Hicho ndo kitu kikubwa. Yeah.
Sasa tunajua wewe na Baba Pini wenyewe ni familia na tumemwona hapa, na yeye anahusika kwenye dili moja kwa moja ama tu amekusindikiza?
Actually, hata pia angekuwa mkubwa ningekuja naye kwa sababu tayari ni familia. Nina upendo sana na familia yangu. Kwa hiyo chochote kile ambacho ninafanya huwa nahusisha sana familia yangu. Na ukizingatia nimepata baba mtoto msafi, anapenda usafi, anajua usafi, na yeye ndo mnunua bidhaa hizo. Kwa hiyo unapomshirikisha kwa kitu kama hichi na kuwa naye pamoja ni sawa. Kwa hiyo naweza kusema ni tuko pamoja kwa sababu sisi ni wamoja. Kwa hiyo mambo yetu mengi huwa tunafanya pamoja. Ndio maana hata ile nyingine ya mtoto wetu ulituona pamoja, hii utaniona pamoja. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo yeye anahusika sana tutakuwa naye pamoja, lakini vitu vya kike ambavyo yeye hahusiki, yeye anahusika asilimia kubwa, kwa sababu na uwezo wa kumwambia kwamba baba, nipita dukani niletee kitu fulani, niletee bidhaa fulani. Kwa hiyo anahusika kwa namna moja au nyingine, lakini vitu vingine ambavyo hahusiki nitakuwa simuhusishi, ila hiki nafikiri anahusika zaidi.
Kuna siku kuna mtu niliwahi kumsikia anasema kwamba kuna deals ambazo wengine mastaa wanazipata ni za kawaida sana, lakini kuita tu waandishi wa habari hivi ili zionekane kubwa. Nikasema wewe unaongeaga ukweli, na bila shaka nyinyi wasanii mnakuaga, mnajuana vitu kama hivyo. Ni kweli kwamba kuna deal ambazo mastaa wanazipata za kawaida, ila tu tunaitwa waandishi.
Unarudi pale pale nilipoongea kwamba nimekujibu swali lako kwamba kuwa balozi sio kuwa star mkubwa. Wewe huwezi kuwaita, unajua nikizungumzia sijui Bongo 5, Dizim, Millard, sijui Samisago, yani zote, yani kuna nini kubwa? Yani yeye ni brand kubwa, si ndio? Sasa mtu eti anakaa star mkubwa anawaita kwa ajili ya kibrand ambacho hajafanyia research, kibrand ambacho hata milioni 10 hajalipwa, umeelewa? Haijafika hata milioni 10, hata nusu ya milioni 10 hajalipwa. Eti anawaita waandishi, umeelewa? Anasema na press, alafu ukiangalia kile kitu anachokizindua like, you know, kwanza ile tayari amewadharaulisha waandishi, umeelewa?
Yeah.
Amejidharaulisha yeye mwenyewe, alafu anaikuza ile kampuni. Kwa hiyo kwa mimi binafsi siwezi kufanya hivyo, ndio maana nachagua sana. Umeelewa? Yaani nachagua sana. Huwezi kusema tu kwamba eti WOLPER unakuwa brand ambassador kwa kitu ambacho Cha kijinga eti kisa nimelipwa hela afu eti naita kampuni kubwa sijui Wasafi sijui Madizm sijui, you know. Yani hicho kitu kwa kweli wasanii na nyie wenyewe pia mnaoitwa muangalie, kwa sababu tayari ni CV zenu pia mnazishusha, kwa sababu ukiangalia like yeah.